Sina taarifa na mimi nasikia sikia.
Tetesi zako kuhusiana na Chama.
Mimi unajua mimi nafuatilia vitu. Tetesi nilizonazo mimi ni kwamba Simba wameamua kwamba Chama sasa basi. Kwamba baada atakapomaliza mkataba wamwache awe huru na yeye achague anataka kwenda wapi, kwa sababu wao wanataka kutengeneza timu yao upya. Lakini unaweza ukasikia kwa mtu mmoja au wawili, lakini saa zingine maamuzi ya klabu watakapokaa yakawa tofauti. Sasa hii ni kusikia kama ambavyo nasikia tetesi za huku nani wanavyosajili labda Pamba nani na kadhalika. Kuna usajili unaweza ukasikia leo hivi, kesho ikawa tofauti kidogo, lakini ni kwamba Simba wao ndio wameamua kwamba hawataendelea. Na ukitaka uone kama utapiga hesabu, Ahmed Ally anakuambia tarehe 30 ndio mwisho. Kutoka leo mpaka tarehe 30 bado siku ngapi?
Kama wiki hii ndio wiki ya mwisho.
Je, jiulize kama mchezaji kwenye timu au klabu inamuona ni muhimu, inaweza kasubiri mpaka wiki moja bado haijajadiliana naye au hajamalizana naye kuhusiana na mkataba. Kwa hiyo ukifikiria tu hiyo ile niliyosikia mimi naona ina ukweli kwamba Simba wameamua bana Chama sasa basi. Moja, kama Simba wameamua kuachana na Chama, mimi kwangu naona ni sawa. Inawezekana yakawa ni maumivu ya muda mfupi kwa mashabiki kutokana na mazoea. Chama is a good player. Ameisaidia Simba sana, yuko kwenye history na record za Simba ambazo zitadumu kwa muda mrefu sana, na especially ukizungumzia kwenye kipindi chake akiwa kwenye peak. Lakini ukiangalia misimu mitatu iliyopita, including ile mechi Simba anapoteza bao 5, Chama alikuwa yupo hakuwepo? Alikuwepo. Kwa hiyo hata utaona kwamba Yanga na wenyewe watamchukua au timu nyingine itamchukua, kwa sababu pia ingetamani kuuza jezi, ingetamani kupata gumzo na hype kubwa, na obvious yes, timu yote itakayomchukua Chama, iwe Azam, iwe Yanga, iwe Coastal na yoyote nyingine yoyote, lazima hype itakuwa kubwa kutokana na jina la Chama, kwa sababu katika mpira wa Tanzania Chama amefanya makubwa, lakini misimu mitatu ya mwisho hali ya Chama haikuwa nzuri, kwa maana ya kwamba hakuwa msaada hivyo kwa Simba, hakuisaidia timu yake hivyo katika kiwango kikubwa, lakini bado ni mchezaji ana potential, bado ni mchezaji ambaye mfano labda akienda Yanga kwa sababu ni timu mpya, ataka kucheza kwa juhudi zaidi, na kwa sababu he's a talented player, manake anaweza kuwa na msaada mkubwa kwa Yanga au akawa kwa Azam, kwa timu yoyote itakayomchukua. Kwa hiyo taarifa nilizonazo ni hizo kwamba Simba wameamua kuachana na Chama, lakini kama ameamua kuachana na Chama, na mimi nawe nimekuambia tufikirie kupitia hiyo. Kama anataka kubaki, mbona mpaka sasa hivi hawajamsajili? Kwa hiyo kwenye tetesi za usajili usiweke miguu yako yote chini. Weka mmoja ninginia, ikiwezekana na vidole, kwa sababu unaweza Simba kwa anasema hivyo kumbe mtego na wameshamalizana naye wanataka, au kumbe zamani ameshamalizana na timu nyingine labda Yanga au timu yoyote. Kwa hiyo nilikuwa nasema hivi, Simba wakiamua kubaki naye labda wamemwacha amalizie mpira Simba. Lakini Simba wakiamua kuacha bado anaweza kawa sahihi tu, kwa sababu moja ya tan kubwa ya Yanga kama unakumbuka, walimwacha Tonombe Mukoko wakiwa ndio best player wa Yanga kipindi kile, best midfield wa Yanga kipindi kile, wakamwacha na akaenda kupata wachezaji wengine bora zaidi ya Mukoko. Mimi ninaamini Simba siku moja watapata wachezaji bora zaidi ya Chama, kwa sababu sitaki kuniambie ubora wa wachezaji atakapoondoka Chama ndio Simba watafunga record kwamba hakuna mchezaji mwingine bora tena atakwenda Msimbazi. Sio kweli, wamepita wengi, niamini mimi Chama ni mmoja wao na watakuja wengi kwenye klabu hiyo kwa ajili ya kucheza mpira na kufanya vizuri.
Ni kweli Mo Dewji ndo kapiga simu kwamba mhitaji Chama?
Nani kasema?
Si ndo tetesi?
Hata kwenye tetesi zangu mimi sikumsikia hata wamemtaja Mohamed Dewji. Na sijui kama atakuwa amepiga simu, kama anapiga simu ndio utaratibu wao sawa, lakini inawezekana ushauri wa scouts kulingana na wakati, kwa sababu Simba anatakiwa kuchange vitu vingi sana ambavyo wamepita navyo kwenye seasons.
Miaka mitatu.
Ukiangalia camp yao wamekaa miaka mitatu ile haina mafanikio, pre-season yao wamefanya Turkey haikuwa na mafanikio. Umeanza kuona wana change vitu vingi ambavyo naona ni jambo zuri. Kwa hiyo sijui yeye kusema sijui Dewji, sijui na sijui kwa nini inakuwa lazima aseme Dewji, aseme watu wengine wanaohusika na usajili. Na kama amesema kama mwenyekiti, wamemsikiza mwenyekiti wao, labda ana sababu, kwa sababu naye hawezi kusema tu kwamba sitaki afu asiwe na sababu.
Bakari Nondo kwenda Simba ni timu sahihi kwa upande wako?
Na taarifa kwamba Bakari baadaye walibadilisha Yanga wakamalizana naye sijui mwaka mmoja. Ndio taarifa nilizozipata. Ndio kwenye hizo tetesi zangu. Hebu jaribu kufuatilia kwa sababu ilikuwa ni kwamba inaonekana kwamba ataondoka na Simba ndio ilikuwa timu inamnyatia kwa ukaribu sana. Lakini taarifa tena nikaja kupata kwamba unajua ndio nakwambia tetesi zinababaisha, huyu anasema hiki, anasema kwamba bana Mwamnyeto na Yanga walishamalizana. Kama nilivyowaambia ile Aziz Ki na Yanga walishamalizana, wametulia, wanasubiri kutudumshia ufunguo Nani kina Mzumbe watuletee ufunguo ule na nini na kadhalika, lakini walishamalizana zamani.
Inshallah.
Kwa hiyo mimi ninachojua kwamba kupitia zile tetesi kwamba baadaye Mwamnyeto na Yanga walimalizana kwa msimu mmoja zaidi. Sasa inawezekana kwa ushauri wa Gamondi kwamba for a year we need this guy or for a season we need this guy, ambacho bado mimi nakubaliana na Yanga kwa they still need him kwa sababu he's a very good player, he's a captain, si ndio? He's a leader. Na ukiangalia hata kwenye timu ya taifa ndio kiongozi na anafanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo kama watakuwa wamembakiza bado watakuwa wamefanya kazi nzuri. Lakini kama watakuwa wamemwacha akaamua kwenda Simba, Simba yes, wanaweza kupata msaada wa Mwamnyeto kwenye defense yao.